Naombeni sana tukaimarishe vitengo vyetu vya mawasiliano. Najua wengi mna changamoto za uwezo wa maafisa habari mlionao, nendeni mkawape mafunzo. Wale ni binadamu kama ambavyo wale mnawaona wanaweza wanafanya, wakipata mafunzo watafanya. Na waombeni, nendeni mkawanunulie vifaa. Kazi zetu za mawasiliano zinaendana na teknolojia, inabadilika kila siku. Ukinunua kamera mwaka huu, usimwambie afisa habari nilikununulia kamera mwaka 2010, sinunui nyingine. Kamera zinabadilika kila mwaka. Naombeni tukatenge bajeti za kutosha kwa ajili ya vitengo vya mawasiliano. Kazi za mawasiliano ni gharama, na zipo taasisi ambazo mimi najua zimewekeza vizuri kwenye vitengo vya mawasiliano, na kwa kweli ikitokea changamoto yoyote ya mawasiliano ni rahisi hata kukabiliana nayo kwa sababu resources zipo. Lakini unakwenda kwenye taasisi inashambuliwa kwenye mitandao ya kijamii, inashambuliwa kwenye vyombo vya habari. Ukifika pale ukimfuata afisa habari, hata ukimwambia tuchukue waandishi wa habari waende wakaone hali halisi, anakwambia hela ya nauli za waandishi wa habari hakuna. Kwenye taasisi zetu nyingi hatuwaamini maafisa habari. Kwa kuwa hatuwaamini maafisa habari, hatuwashirikishi hata kwenye shughuli za taasisi. Halafu tunalalamika kwamba hawafanyi kazi. Sasa huyu afisa habari ili atoe habari lazima ajue anazungumza nini. Serikali imetoa maelekezo kwamba maafisa habari wawe sehemu ya management. Lakini nasikitika baadhi ya taasisi hatujawaruhusu maafisa habari wetu wawe sehemu ya management. Hataweza kuisemea hiyo taasisi kwa sababu hana hiyo confidence, hajui kinachoendelea kwenye hiyo taasisi. Hatuwaamini. Lakini kibaya zaidi, kuna baadhi yetu tunawadhibiti wasifanye kazi. Lakini ziko baadhi ya taasisi hapa mimi nafahamu maafisa habari wanaandaa machapisho, wanaandaa content mbalimbali, CEO anamwambia hakuna kutoa mpaka nikupe kibali, alafu hicho kibali hakitoki. Hapo sio tu unakosa mawasiliano ya kimkakati, hapo hata hiyo taasisi yenyewe unaiangamiza. Na mimi kwangu likija jambo kama hilo, mimi naona hiyo ni hujuma kwa serikali, kwa sababu tunataka tuoneshe serikali imeperform. Serikali imeomba ridhaa kwa wananchi na imeahidi kwamba kuna mambo tunataka tuyatekeleze. Wananchi wanahitaji kupata feedback. Sasa kama afisa habari anaambiwa asifanye, maana yake unataka wananchi wajue kwamba serikali haijatekeleza ahadi yake ya kwenye ilani. Na hicho ndio kitu ambacho Mheshimiwa Rais anasema. Naombeni ndugu zangu, twende tukawaamini sana maafisa habari, tuwaunge mkono, tuwalinde, tuwatengenezee mazingira mazuri. Na mwenyekiti, moja kati ya mambo yanasikitisha, unakwenda taasisi moja unakuta afisa habari ana kila kitu, kila kitu anacho, lakini unakwenda sehemu nyingine afisa habari hana kitu zaidi ya kalamu na notebook. Mimi mwafisa habari mwenye kalamu na notebook nasema huyo ni mwandishi wa habari wa zamani. Unaona mimi hapa nimekuja na tablet. Sasa hivi tunakwenda kidijitali. Sasa unakuta afisa habari hata hiyo smartphone hana. Sababu sijui hata hujamtengenezea utaratibu wa kuwa na allowance ya kumwezesha kununua gadgets na nini na nini akaweza kucommunicate kisasa. Lakini mwisho kabisa, mwisho kabisa kabisa, nawaombeni ndugu zangu tukatumie mitandao ya kijamii. Mawasiliano sasa hivi yamehamia kwenye mitandao ya kijamii. Ajenda nyingi zinatengenezwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Solution haiwezi kuwa kukwepa. Mtandao wa kijamii ni platform kama lilivyo gazeti, kama ilivyo TV, kama ilivyo redio. Twendeni tukatumie vizuri. Tuweke content. Kuna akaunti za taasisi zetu zipo huko. Watu